Yasema, msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
Okay, asante. Wakati mwingine tunaweza jiona ya kwamba sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge, sisi hatuna nguvu, na tukiwa kanisa ndogo jinsi hili, lakini neno la Mungu linazidi kutuambia ya kwamba tusiogope, tuwe na nguvu, tuwe na ujasiri. Baba Mungu ameona vizuri aweze kutupa ufalme. Kwa hivyo ni neno la kututia moyo ya kwamba tumepewa assurance ya kwamba Mungu wetu ametuahidia ufalme. Siku ya leo ni siku nzuri ambayo Mungu wetu ameona tuweze kumwabudu, siku ambayo ni ya chaplaincy. Siku ya chaplaincy ni siku ambayo kiongozi alifaa kuwa pamoja nasi na tuweze kufunguka macho na mawazo na tuweze kujiuliza chaplaincy inahusiana nini? Chaplaincy, wakati tunaposikia neno hili la chaplain inamaanisha nini? Na ni ya kwamba zote tumeweza kuitwa. Chaplaincy inazungumzia kuhusu mwangalizi ama watu ambao wanaenda kutembelea watu ambao wako mahali confined. Unaweza kuta kwa institution kuna watu ambao wanaangalia watu mahitaji ya kiroho, kujua Mungu, kutaka kujua mapenzi ya Mungu katika mashule, katika mahospitali, na watu ambao wako prison, kuna watu ambao wako camps, kuna watu ambao wako sehemu ambazo wako confined mahali pamoja ama wako mahali ambapo wangehitaji pia kuelewa kuhusu mapenzi ya Mungu. Na watu kama hao ndio mara nyingi unakuta ya kwamba wanakuwa na mtu ambaye anaitwa chaplain ama mtu ambaye atawasaidia katika maisha yao ya kiroho, kumjua Mungu, kuweza kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Mara nyingi inakuwa vigumu sisi wenyewe kuelewa mambo haya, maana hatujui mambo ambayo wanayapitia. Tunaweza kosa kujua mambo ambayo yanawapitia, na kama hatujui mambo ambayo wanapitia, tunaweza pia shindwa tutawasaidiaje watu wa namna hiyo, tutawasaidiaje watu kama hao, watu ambao kwa mfano wako prison, watu ambao wako mahospitalini, watu ambao wako shuleni. Labda tunaweza shindwa sisi watu wa kawaida tutawaelekeaje, tutawafikiaje? Lakini tunaambiwa ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, yeye alikuja akiwa na mission. Yeye alikuja na tunaona sana sana jinsi alivyokuja. Alikuja akitaka kuwafikia watu ambao hawangefikika. Sisi ambao tulikuwa tumepotea, sisi ambao tulikuwa mbali na yeye, alitaka kutufikia. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa tu tuwe na mawazo ya jinsi ambavyo tutafikia wale wengine ambao hawafikiki kwa njia gani. Katika kitabu cha Luke 4:16 tunakuta Yesu akiingia hekaluni na Yesu akiwa na jambo ambalo anasema. Katika kitabu cha Luka 4:16 ningependa mtu atusomee hapo tuone maneno ambayo Yesu mwenyewe aliweza kuzungumza.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Endelea.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Okay, asante. Hapa tunaona Yesu akisema maneno hayo. Anasema ya kwamba Roho wa Bwana ako juu yangu. Na Roho wa Bwana akiwa juu yake, tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe anasema ya kwamba Roho wa Bwana hu juu yake, na Roho wa Bwana akiwa juu yake amemtia mafuta aweze kuhubiri habari hii njema. Na tunaambiwa ya kwamba ana categorize watu ambao mara nyingi wanaweza kuwa ignored katika ulimwengu huu, watu ambao ni maskini, watu ambao ni wagonjwa, watu ambao ni wadhaifu, the broken hearted, watu ambao wamefungwa, watu ambao hawaoni. Kwa tukiongea literally tunaweza angalia watu wa aina tofauti tofauti ambao labda unaweza ona ni kana kwamba aliguzia watu ambao wako neglected in the society, watu ambao wana mahitaji, watu ambao labda wewe ukipita njiani Haungeona umuhimu ama kana kwamba ni watu ambao wanastahili hata kuangaliwa. Na Yesu Kristo alipo hapa kuwa hapa duniani, yeye aliacha mambo makuu katika ufalme wa mbinguni. Yeye aliacha kiti cha utukufu, akaja awe binadamu, aje kwa ajili yako wewe ambaye ulikuwa mnyonge, mdhaifu, hauna mbele, hauna nyuma. Wewe jinsi ambavyo ulivyokuwa, wewe haukuwa kitu ambacho kilikuwa cha dhamana. Mimi sikuwa yule ambaye alikuwa wa dhamana. Katika kitabu cha Titus ile ambayo tulisomewa, Titus 2 mstari wa 11, ningependa pia tusomewe hapo katika kitabu cha Titus 2 mstari wa 11.
Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu tena imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Okay, asante. Ningependa mstari wa 11 uunderline sehemu fulani hapo ambayo inasema ya kwamba neema ya Mungu imefunuliwa iletayo wokovu, na ni kwa watu wote. Hapo inapomalizia, si kusikia yako ikisema kwa watu wote. Ya Kiingereza inasema ya kwamba has appeared to all men, watu wote wamekaribishwa katika ufalme wa mbinguni. Neema ya Mungu iletayo wokovu imefunuliwa kwa watu wote, watu wote. Na hapo unapomalizia verse 14 inasema ya kwamba tunapojifunza mambo haya ndio iweze kuwa kwa verse 14 inamalizia aje hapo?
Na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Katika matendo mema. Zote tuwe na juhudi katika kutenda mema. Ningependa tuwe na wazo katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 25, Yesu Kristo anaporudi baada ya kufanya yale ambayo aliyotumwa hapa ulimwenguni, katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 31 hadi 46. Hapo ndio ningependa tuweze leo, ningependa tuwaze kuhusu the least of these, wadogo wa hawa. Yesu Kristo alisema ya kwamba tutakapowashughulikia wale ambao ni the least of these. Soma hapo.
Na nilikuwa 41.
That one, anzia that one.
41. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, rithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawaambia akisema, amin nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Okay, asante. Mawazo ambayo ningependa tuwe nayo siku ya leo, Yesu alisema ya kwamba mlipotendea hawa wadogo, kwa Kiswahili imesema wadogo wa hawa, the least of this.
Eh. Hawa.
The least of this. Sijui kwa mawazo yako unafikiria kuhusu nini? Sijui wewe unaposoma sehemu hii unajiweka upande gani? Wakati mwingine wengine wanaposoma wanaona ya kwamba wao ndio the least of those. Sijui kana kwamba wewe unawaona wewe ukiwa the least of this ama the opposite. The opposite ya the least of this ni
Most. Many.
eh?
Many of
Many of this, mwingine anasema most.
Most. The highest. The highest.
Na kwa Kiswahili
Wadogo, wakubwa.
wakubwa wa hawa. So leo ningependa tufikirie kuhusu the least of this. Yesu anapozungumzia kuhusu the least of this, nataka uweze kufikiria wewe unakuwa upande gani? Tumeambiwa kuna sehemu mbili, kuna upande wa kondoo na upande wa mbuzi.
Mbuzi.
Na anasema ya kwamba Yesu atakaporudi na ufalme wake atakuja na agawanye watu katika sehemu mbili. Sehemu moja itakuwa ya upande wa mbuzi na upande wa kondoo.
Kondoo.
Na tunaambiwa ya kwamba wakati walipokuwa hapa duniani ni ya kwamba wote waliweza kukutana na watu wa vitengo hivyo vyote. Nataka tuone vitengo hivyo kwa njia fupi tu, na ndiposa tunapofikiria kuhusu the least of this, ujiulize, mimi pia ninapokuwa hapa duniani ninakutana na hawa the least of this? Mimi ninapokuwa hapa duniani, je, mimi ndiye the least of this? Eh? Mimi ninapokuwa hapa duniani tangu uzaliwe, mimi ni the least of this ama ninakutana na the least of this? Wadogo hawa kwangu ninawaona ama mimi ndiye mmoja wa hao wadogo? Anakutenga kikundi cha kwanza anasema ni watu gani? Watu walio na, hatukuwa pamoja. Watu wa kwanza walikuwa na nini? Nalikuwa na nini?
Njaa.
Na njaa. Je, kuna watu ambao wanakuwa na njaa siku ya leo sana, na especially kabla mvua inyeshe, tulikuwa na wakati mgumu. Sasa hii sijui kama kuna njaa sana juu ninapoangalia hata hapa nje ninaona beans na mahindi, materere. Mvua inaponyesha at least kunakuwa na tumaini kiasi, na hata kama utalala njaa utakosa unga, lakini hautakosa mboga. Na ni ya kwamba at least kukiwa na mvua wakati kama huu, tunaona ya kwamba at least kuna matumaini. Ingawaje kuna watu ambao wako na njaa. Je, wewe unapopita katika maisha haya unakutana the least of this, wale ambao wanahitaji chakula? Na Yesu Kristo anasema ya kwamba, na ako kategori kwa anasema, nyinyi wenye mko pande huu nilikuwa na njaa, na nyinyi ambao mko upande huu nilikuwa na njaa. Tofauti ilikuwa nyinyi ambao mlikuwa upande huu nilipokuwa na njaa mlifanya nini?
Mlinipa.
Mlinipa. Na nyinyi ambao mko upande huu nilipokuwa na njaa mlifanya nini?
Mlininyima.
Hamukuninyima, hamukunipa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna kikundi ambacho kilikuwa hakina chakula.
Wote walikuwa na chakula.
Wote walikuwa na chakula. Tofauti ilikuwa ni ya kwamba hawa hawakutambua ni ya kwamba hawa ndio, huyu ndiye Yesu ambaye walifaa kumpa chakula. Na ninajiuliza, na wote hawakujua ya kwamba, nataka uone tofauti ya upande huu na upande huu. Kuna kijambo moja ambalo wako in common, ni ya kwamba walikuwa na vile vyote vilivyokuwa vinahitajika. Si ni sawa? Tupatane hapo. Na wote hawakutambua mambo ambayo walikuwa wanayafanya, ya kwamba walikuwa wanafanyia nani?
Yes.
Ni wakati mwingi sana uko na opportunity ya kuserve katika maisha haya ulio nayo, lakini unakosa kutambua. Naona ya kwamba wale ambao walikuwa upande wa kulia hawakutambua ya kwamba ni Yesu walikuwa kuwa wanapea chakula. Wale waliokuwa upande wa kushoto ni ya kwamba hawakutambua ni Yesu ambaye walimnyima nini?
Chakula.
Chakula. The least Of this. Siku kama ya leo ya chaplaincy, mawazo yetu labda yanaenda maybe tunaweza kosa kujua nini kinachohitajika katika department hii ya chaplaincy, lakini tunakuta wakati mwingi inapozungumzwa unakuta kana kwamba unaweza categorize useme ya kwamba wale ambao wako cell hao ndio the least of these. But many a times unakuta ya kwamba Yesu anasema nilikuwa na njaa haukunipa chakula, nilikuwa na njaa ulinipa chakula, nilikuwa na kiu haukunipa maji. Maji ni kile ambacho yoyote yule anaweza afford. Haikusema ya kwamba nilikuwa na kiu ati ni juice, ni maziwa, ni nini, hiyo labda unaweza kosa, lakini Yesu anasema haukunipa chakula ama kinywaji. Tuseme ya kwamba alikuwa na kiu, na tunajua ya kwamba maji ni kile ambacho yeyote yule anaweza pata. Tunapoendelea kufikiria kuhusu mambo haya, tunaona ya kwamba kile ambacho Yesu anachosema ni kile ambacho wewe na mimi tunaweza afford. Unaweza angalia maisha yako uone ni kana kwamba sina utajiri huo, ama useme ya kwamba wale ambao waliokuwa wanazungumziwa ni hao wakubwa, maana wewe uliona wewe ni mmoja wa wale wadogo, wale ambao hawana kile ambacho wangepeana. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba hayo yote ni yale ambayo wewe unaweza. Hebu enda katika jambo la tatu. Nalikuwa nini?
Nalikuwa mgeni mkanikaribisha.
Nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Kukaribisha hiyo ni rahisi, haitakugharimu chochote. Nalikuwa mgeni, a stranger, haukunikaribisha. Nalikuwa stranger, ukanikaribisha. Tunaona ya kwamba mambo haya yanayozungumziwa ni yale ambayo wewe na mimi tunayaweza kuyafanya, ni yale ambayo tunaweza kuyafanya. Katika kitabu kingine, katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa kwanza, wanafunzi wa Yesu walienda wakaona mmoja wa wale ambao wao wenyewe waliweza kucategorize kana kwamba huyu ndiye mmoja wa hao wadogo. 9 verse 1.
Na hapo hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Okay, asante. Wanafunzi wake walipokuwa wakipita na Yesu, wakapita wakaona mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu. Tangu kuzaliwa alikuwa ni nini? Ni kipofu. Yeye walipoangalia waliona ya kwamba huyu Yesu lazima kuna jambo ambalo halikuwa sawa, na wakamuuliza Yesu, huyu kati yake na wazazi wake, wameuliza kati ya
Huyu na wazazi wake, nani aliyetenda dhambi hata azaliwe kipofu?
haya. Sasa hebu anza kufikiria kuhusu swali hilo. Sasa swali hilo we unalielewa aje ama unaliona aje? Yeye alitenda dhambi kabla azaliwe ama alipozaliwa?
Au ni wazazi wake?
Kwa hivyo we unaona ni kana kwamba walikuwa wanataka kusema nini? Walikuwa wanasema ni kana kwamba wazazi ndio walikuwa na shida. Maana kama yeye tumeambiwa alizaliwa, tangu kuzaliwa alikuwa kipofu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba angekuwa amefanya dhambi kabla afanye nini? Azaliwe. Ni kana kwamba wazazi wake ndio waliokuwa na shida. Many a times tunapokuta watu ambao ni wadhaifu, watu ambao ni wanyonge, tunaendelea kuwa kama wanafunzi wa Yesu. Tunaanza kujiuliza, ndio huyu wagonjeke, nini kilitendeka? Ni nini alikula? Kwani alikula chakula kibaya? Eh? Kwani nini kili happen? Ama alienda akakula nini ndio akawa mgonjwa? Ama ni nini alifanya ndio akakuwa na jinsi hivyo? Unapokuta mtu akiwa na njaa, unajiuliza kwani huyu naye ako lazy aje, anakosa hata pesa ya kujinunulia chakula? Many a times tunaanza kutafuta reason. Tunataka kwanza tuwe na reason. Wanafunzi wangekuwa na changamoto zaidi ya hivyo, wajiulize, huyu ambaye ni mdhaifu hivi tunaweza msaidiaje? Mara nyingi hatujiulizi swali la kusaidia, tunataka kujua reason behind the happening. Ndio awe mdogo hivi, ndio awe ana mahitaji haya, nini kili happen? Unapofikiria kuhusu mtu ambaye ako jela, Unataka kujua nini kilifanya afungwe, kwani aliibia nani, kwani aliua nani? Tunataka kuanza kuona ya kwamba huyu ni mtu mbaya, na utakapoona ni nani aliye na makosa utasema hapo sina sababu ya kufanya nini, ya kusaidia. Unakuta ya kwamba unajaribu kutafuta reason ndio uweze kuhepa, unajaribu kutafuta reason ndio uwe na sababu useme kama ni ugonjwa wa ukimwi, huyo najua alikuwa mwasherati sana, najua alikuwa mtu mbaya. Kama ni pombe amekunywa akagonjeka, huyo ni lazima, ni maisha yake, ni kulipwa analipwa ubaya aliyopitia. Wanafunzi wake walikuwa na shida ambayo wakati mwingi nasi tunakuwa nayo. Tunapofikiria kuhusu the list of these, tunaanza kutafuta reasons. Tunaambiwa ya kwamba unapofikiria mtu ambaye ana mahitaji, ungependa kwanza kujua historia yake iko namna gani. Yeye ndiyo awe katika sehemu aliyo nayo, awe jinsi alivyo, ni nini kilitokea, Ilikuwaje ukawa jinsi ulivyo? Unataka kujua historia yote kwanza, alafu ndio uweze kufanya kutoa msaada wako. Lakini Yesu alimwambia nini? Hapo tumesoma aje? Tumesoma Yesu akamwambia hakuna aliyekosea, hakuna aliyetenda dhambi. Amesema?
Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Okay, asante. Hiyo tu ndio reason ambayo unaweza pata katika maisha unayoishi. Jambo lolote unaloliona, unaweza kosa reason, unaweza kosa jawabu, unaweza kosa answer, unaweza jiuliza mambo ushindwe kwa nini. Ni kwa nini hayo unayopitia? Kwa nini wengine wanapitia hayo? Ni kwa nini watu wako na njaa? Ni kwa nini watu wanauana? Ni kwa nini watu wanapigana? Ni kwa nini watu walijipata katika hayo? Ni kwa nini wewe unajipata katika changamoto yoyote ile? Unaweza kukuta, unaweza kosa reason, unaweza kosa jawabu, unaweza kosa jawabu ya maswali mengi ambayo unaweza jiuliza. Lakini tunaambiwa jawabu ni ya kwamba ndio uwezo wa nani? Hiyo mambo hayo, uwezo wa Mungu upatikane, jina la Mungu lipate sifa, ndio iweze maisha kuendelea jinsi yalivyo. Tunakuta ya kwamba watu ambao waliokuwa na njaa walikuwa wanahitaji chakula. Watu ambao walikuwa na kiu walikuwa wanahitaji maji ama kinywaji. Watu ambao walikuwa ni strangers walikuwa wanahitaji shelter. Watu ambao hawakuwa na nguo walikuwa wanahitaji nguo. Watu ambao walikuwa ni wagonjwa na ambao walikuwa wamefungwa walikuwa wanahitaji nini? Kutembelewa. Yesu anasema ya kuwa nalikuwa mgonjwa, nalikuwa kifungoni, hamkuja kunitembelea, ama mlikuja kunitembelea. Hayo yote ni mambo ambayo sisi wenyewe tunayaweza. Sisi wenyewe tunayaweza. Labda katika maisha ambayo tumekuwa tukiishi, tumepoteza opportunities nyingi za kuserve Yesu katika maisha ambayo tulio. Yawezekana hatutafika huko prison, yawezekana hatutafika huko hospitalini, yawezekana hatutafika huko kwa mashule, lakini hiyo pia tumeitiwa. Na yawezekana wale ambao ni the least of these tuko nao katika maisha ambayo tunaishi siku baada ya siku, katika nyumbani kwetu, katika mahali ambapo tunafanya kazi, katika kijijini kwetu, kuna watu ambao wanahitaji tuweze kuwasaidia. Tunapewa pia mfano wa mtu ambaye Msamaria mwema. Msamaria mwema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amepigwa na wakora. Katika hiyo story ya Msamaria mwema tunaona mtu ambaye alikuwa anatembea mahali fulani mpaka kwingine, si ndio? Akapigwa na mikora. Watu wa kanisa wakaja wamepita. Kukaja Msamaria mwema akaona ya kwamba anahitaji kumfanya nini? Kumsaidia. Kuna wakati mwingi tumepoteza nafasi ya kutenda mema. Katika kitabu cha Exodus 3 verse 11, 3, tunaposoma kitabu cha Exodus tunakuta mtu ambaye alikuwa anaitwa Musa. Musa alikuwa ametumwa aweze kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Wana wa Israeli, na tunasoma, hebu soma katika kitabu cha Kutoka Exodus chapter 3 verse 1. Tunakuta Musa akiweza kutumwa aweze kwenda kuwasaidia wana wa Israeli. Chapter 3 verse 1.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kondoo kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Endelea.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa na maajabu, kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Endelea.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio kwa sababu wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso yao wa Misri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Okay, kisha tu hapo. Nataka tuone wakati huo tusikie Mungu amesema ya kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa katika hali ngumu, na tunaona ya kwamba waliweza kumlilia Mungu. Na tunajifunza ya kwamba wakati unapokuwa katika hali yoyote ile ngumu, ukimuita, ukimulilia Mungu anasikia. Kuna watu ambao ni wadhaifu siku ya leo katika ulimwengu huu. Kuna watu ambao wako na uchungu katika ulimwengu huu. Mungu anasema amesikia kilio chao. Na anataka wewe uwasaidie kama jinsi Musa alivyoitwa aende akawasaidie wana wa Israeli. Siku ya leo Mungu anasikia kilio cha watu wengi ambao ni wanyonge, watu wengi walio na shida, watu wengi ambao wako na matatizo katika ulimwengu huu. Na Mungu anasema ya kwamba ninataka niwasaidie na nitawasaidia kupitia kwako, kupitia kwangu, tuweze kuwasaidia. Unaposikia sauti hii, je, wewe unakuwa kama Musa ambaye aliyeanza kuuliza maswali? Musa aliuliza swali la kwanza, mimi ndiye nani? Unaona ati ninafaa niende nikasaidie wana wa Israeli? Many a times hata sisi tunajikosa, tunaangalia, tunaona ni mimi ambaye nitaenda huko prison, huko hospitalini, huko kwingine, huko kulio na watu ambao wanalia, huko kulio na watu ambao wako na uchungu, walio na maumivu. Unaangalia, unaona hapana, mimi sifai. Musa aliangalia akaona hapana, sifai, hapana, mimi sitaweza. Yeye alianza kubishana na Mungu, na Mungu amemwambia vizuri, nimesikia kilio cha wana wangu wa Israeli wanaolia, watu ambao wanateswa, watu ambao wamefinyiliwa muda mrefu, Na ninataka niende niwasaidie. Siku ya leo tunapotafakari kuhusu walio wadogo hawa, the least of these, wanalilia Mungu wakisema, Mungu, tungependa utusaidie. Na sauti hii siku ya leo inakukujia, inasema ya kwamba nimesikia kilio cha watu wa Theta, nimesikia kilio cha watu wa hapa Juja, mahali ambapo unafanya kazi. Mungu amesikia kilio chao na anataka wewe uwasaidie, na anataka majirani wako wanalia usiku na mchana wakitaka kujua mapenzi ya Mungu, wakitaka wakiwa wamefinyiliwa na yule muovu, wamelia na Mungu amesikia kilio hicho. Musa katika mstari wa huo wa 11 anauliza mimi ni nani? Na katika mstari wa 13 anauliza wewe nawe ni nani? Mungu anataka kujua wewe Mungu ni nani huyu wewe unayenituma? Mara nyingi tunakuwa wabishi, tunaanza kuuliza maswali kama Musa. 4 verse 1, Musa hakuacha kuuliza maswali, akaanza kuuliza. 4 verse 1.
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatanisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako?
Okay, sawa. Kisha tu hapo. Musa akaanza kuuliza maswali. Sasa watu hawa hata nikienda kwao hawataniamini, watanidharau, watasema ya kwamba Mungu hakunitokea. Akaanza kuwa mbishi, akaanza kusema ya kwamba mimi hawataniamini. Na ukisoma hiyo story yote utakuta jinsi Musa alivyouliza Mungu maswali mengi na jinsi Musa alivyokutafuta excuses, kama vile tu hata sisi tunavyotafuta excuses. Unapofikiria kuenda mahali fulani ukahubiri neno la Mungu, ukawasaidie watu ambao wamemlilia Mungu, watu ambao Mungu amesikia kilio chao, tunaanza kusema kama saizi ambapo tumepanga crusade, tunaanza kujiuliza hawa watu hawatatusikiza. Wakianza kufikiria jinsi ambavyo tumetoka, sisi jinsi tulivyo wachache, sisi jinsi ambavyo hatuna nguvu, sisi jinsi tulivyo wadhaifu, watu hawa kweli watatuamini? Tunaanza kutilia mashaka. Tunaambiwa ya kwamba Mungu amesikia kilio cha watu wake na anataka kuwaokoa na anataka kuwasaidia kupitia wewe, kupitia mimi. Ni kujitolea, tutajitolea tuweze kuona jinsi ambavyo tutawasaidia wale walio wadhaifu. Na tunaambiwa ya kwamba 4 verse 10 Musa alizidi kusema ya kwamba kupeana excuses ambazo zilikuwa. 4 verse 10.
Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua kwa kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake.
Okay, asante. Tunaambiwa ya kwamba Musa hakumalizia ati pale alipokuwa akiuliza wewe ni nani unayenituma. Tunaona akiendelea kubishana na Mungu. Anamwambia hapana, mimi hata ukinituma watu hawataniamini. Halafu anaendelea kusema ya kwamba mimi Mungu, unajua hata ulimi wangu si mzuri. Musa alisema kwa kigugumisi, hakuwa labda anatoa maneno vizuri, hakuwa an orator, hakuwa mtu ambaye angeweza kusikizwa. Na tunaona aliweza kutoa sababu nyingi kama vile ambavyo tunavyoendelea kutoa tunapotumwa, tunapoambiwa kufanya kazi ya Mungu, tunapoambiwa tuweze kujitolea katika jambo moja ama lingine, tunatafuta vijisababu. Tunasema hapana, mimi siwezi, mimi niko na shida hii na hii. Unaanza kujiorodhesha na kuona jinsi ambavyo hauwezi.
Unaanza kutoa visingizio kuona jinsi ambavyo hautaweza kwenda kufanya kazi ambayo Mungu amekupea. Mara nyingi tunaona tunajikuta tukiwa na vijisababu kama jinsi Musa alivyotoa. Lakini Mungu alisisitiza akasema, hapana, we unasema kuhusu kuongea, unaanza kusema kuhusu ulimi. Ni nani anayetengeneza, aliyeumba ulimi huo? Ni nani aliyeumba macho na hayo mengine yote? Wewe ni nini unaweza kujifanyia? Tunapotafakari kazi ya Mungu iliyoko mbele yetu siku baada ya siku, jinsi ambavyo tuliumbwa, inafaa tumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tulivyo. Mungu ametubariki, ametupa pumzi ya uhai, ametupa afya njema, ametupa nguvu, ametupa mawazo mema, ametupa kile chote ambacho tunahitaji. Ni nini ambacho tumekosa ndio tusiweze kumfanyia Mungu kazi? Ni nini ambacho wewe umekosa, mimi na wewe tumekosa, ndio tuwe na excuse kama jinsi Musa alivyopeana? Tunaona Mungu alikasirika na akaanza kubishana, akaona jinsi Musa alivyokuwa anabishana, Mungu akakasirika. Wakati mwingine tunafanya Mungu akasirike, akiona baraka ambazo ametutunukia, akiona ya kwamba sisi tunaona sisi ndio tunajiona the least of this, whereas sisi ndio Mungu anataka atutumie. Musa alijiona yeye ndiye mdhaifu, yeye ndiye mnyonge, yeye ndiye hawezi, lakini Mungu alitaka kumuonyesha hapana, wewe ndiye ninatumia, wewe ndiye uliye mkuu, wewe ndiye ambaye unafaa, wewe ndiwe uliye na nguvu na uwezo na kile ambacho kinahitajika. Hata siku ya leo usijidharau, uone ya kwamba wewe ndiye ambaye ni mkuu, wale wengine ndio walio na shida, wale wengine ndio wanyonge, wale wengine ndio wanaohitaji zaidi kukuliko. Mungu anauliza, ni nini ambacho sijakupea? Ni nini ambacho hauna? Je, kama ni afya, kama ni nguvu, kama ni macho, kama ni uwezo, chote hesabu mibaraka ulio nayo na utaona jinsi ambavyo utaweza kutumika katika kazi nzuri ya Mungu. Musa anaendelea kusema hapana, I am scared, ninaogopa, sina uwezo, hapana, tuma mwingine. Yeye mpaka alianza kupropozia Mungu, we tuma mtu mwingine. Mahali ambapo tunafikia tunaanza kusema hapana, mimi siwezi, tuma baba Muhoro, tuma Elder Geshohe, tuma mwingine. Unaona, hapana, mwingine anafaa kukuliko, lakini Mungu anasema hapana, ni wewe. Wewe. Yesu amesema ya kwamba nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, nilikuwa sina nguo na ninahitaji univishe, ninahitaji unipe maji, ninahitaji unipe chakula. Hayo ni mambo ambayo wewe na mimi tunaweza afford. Hakuna kile ambacho unaweza sema it's not within your reach. Unaweza fanya mambo hayo yote. Wakati unahitajika katika kazi ya Mungu, tunaona ya kwamba wewe unahitajika kutumika. Kwa hivyo kuanzia leo na kuendelea, hebu tuanze kufikiria Yesu atakapokuja, atakapokuwa akigawanya kondoo na mbuzi, sijui wewe ungependa uwe upande gani? Na utakapojiuliza na ujue ni mambo ambayo tunakuta ya kwamba ilikuwa ni tabia yao, ni kawaida yao, si hata ni mambo utaanza kukumbuka. Sasa hii unaweza anza kukumbuka, na yale ambayo utakumbuka hujue hayataorodheshwa. Juu wakati utakumbuka ya kwamba last week ulipea mtu chakula, ulivika mtu nguo, ulimnywesha maji, naona hao hawakuorodhesha, hayo hayakuhesabiwa. Yale ambayo walifanya, walifanya na wakasahau. Ilikuwa ni tabia yao kufanya mambo mazuri, na hao wengine hao ilikuwa tabia yao kufanya mambo mabaya. Sijui wewe tabia yako ni gani siku ya leo? Tabia yako ni kufanya uzuri, tabia yako ni kufanya mazuri na unasahau, ama tabia yako ni kuwa mkatili, tabia yako ni kuwa ya kwamba you don't care. Watu ambao hawakusaidia, in fact hata hawakuona kukiwa na need, in fact hata hawakujua. Sijui mara nyingi sijui kama sisi tunajua mambo yanayoendelea, na mara nyingi tunakuta ya kwamba katika TV zetu, radio zetu, simu zetu, mambo ambayo yanaripotiwa, in fact yanatangazwa mengi mengi mengi. Watu wako walifanya jambo fulani, wakafungwa jela, wengine waliua watoto, wengine walifanya mambo ambayo yanatendeka. Na yanapotendeka hapo kunakuwa na waathiriwa, watu ambao wana shida ambazo ni nyingi. Sijui mambo hayo yanapitiaje kwa mawazo yako. Tunaambiwa ya kwamba wale ambao walikuwa mkono wa kushoto hawakujua kuna watu wako sel, hawakutaka kujua kuna watu wako na njaa, hawakutaka kujua kuna watu ambao hawana mavazi, kuna strangers, kuna hao. Lakini hao wengine juu ilikuwa ni tabia yao ya kujua ya kwamba kuna mtu anayeweza kuhitaji chakula, Kuna mtu ambaye anayehitaji mavazi, kuna mtu ambaye angehitaji nguo na mambo hayo mengine na kutembelewa. Walitafuta muda wao kuwatembelea ambao walikuwa wagonjwa, waliokuwa jela, waliokuwa wanahitaji hayo, walitoa chochote kile ambacho kilihitajika. Na tunaambiwa ya kwamba wao waliweza kujitolea kwa njia moja ama nyingine. Tunapomalizia katika Exodus hiyo 6:13, Musa aliendelea kubishana. Nataka tumeende tukimalizia
Toka 6 fungu la kwanza.
verse 13, soma 5:22 kwanza.
Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwa nini kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hakuwaokoa watu wako hata kidogo.
Musa amerudi tena kwa Mungu. Alibishana mara ya kwanza, sasa anarudi kupeana ripoti. Wewe ulinituma kwa Farao, mambo ikawa mabaya zaidi, na nilikuwa ninakuambia. Sasa angalia, watu hao hata hukuwasaidia, hawajasaidika. Yeye aliendelea kuona ya kwamba hafai. Inawezekana wewe umekuwa ukitenda mambo mazuri, umekuwa ukifanya, lakini wewe unaona tu haiendi vile inafaa iende. Sijui ni ripoti gani unaporudisha katika maisha haya. Sijui kama unaendelea kunung'unika kama Musa. Musa alikuwa ananung'unika. Wana wa Israeli wanapoendelea kuteseka, yeye aliendelea kunung'unika. Haya, 6 verse 13.
Na inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni akawaagiza wawaendee wana wa Israeli na Farao mfalme wa Misri, ili awatoe hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Okay, asante. Na tunaambiwa ya kwamba Musa na Haruni waliendelea kupewa kazi ambayo Mungu alitaka ifanyike. Kazi ambayo Mungu anataka ifanyike, Mungu ataendelea kukuelekeza, ataendelea kukuambia siku baada ya siku. Unaposoma neno lake utakuta wajibu wako. Ukiwa Mkristo ni ya kwamba umeokolewa, na unapookolewa ni ya kwamba unapewa majukumu. Unakuwa ya kwamba si ati umeokolewa urelax, si ati kuokolewa ni umefika, ni ya kwamba siku zote za maisha yako utaishi kufanya kazi ya Mungu. Yesu Kristo alisema ya kwamba ataendelea kufanya kazi ya Bwana kungali mchana. Na wewe wakati ambapo bado kungali mchana, bado uko na nguvu, bado uko na pumzi ya uhai, kazi ya Mungu utaifanya. Kwanza kwanza kabisa ukubali utumike jinsi Mungu ambavyo anavyopenda. Kwa hivyo siku ya leo tunapoendelea kufikiria na the list of this, ujue ya kwamba kuna watu wengi wanaohitaji msaada wako. Kama Msamaria mwema, sijui wewe utafanya nini. Itakuwa ni tabia yako kufanya mambo mema. Itakuwa ni tabia yako kumfuata Yesu Kristo. Itakuwa ni tabia yako kuishi maisha ambayo Yesu Kristo anayopenda. Siku ya leo katika fungu kuu ambalo tulisoma ni ya kwamba neema ya Mungu imefunuliwa iletayo wokovu kwa watu wote, na inatusaidia, inatufundisha na inatuendeleza kufanya mambo ambayo ni mazuri, na tuendelee kufanya mambo mema kwa hawa watu wote. Mungu atusaidie, atupe nguvu, atupe uwezo, atubidiishe kuweza kuona wale ambao wanahitaji, tuweze kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine. Kuna watu wa familia yetu wako karibu na wewe, wanahitaji kumuona Yesu Kristo. Kuna majirani wako wako hapo, wanahitaji kumuona Yesu Kristo. Unaitwa kama Musa, uweze kuwazungumzia, uweze kuwaonekania, uweze kujua jinsi ambayo utaweza kuwasaidia. Kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao wamefiwa, kuna wale ambao hawana nguo, kuna wale ambao hawana mahali pa kukaa. Kwa njia moja ama nyingine, Roho wa Mungu akusaidie uone wale ambao wana mahitaji na uweze kuwaonekania. Na zaidi sana, tuzidi kukumbuka ya kwamba kuna wale ambao wamefungiwa jela. Kwa maombi, kwa kujipeleka sisi wenyewe, isije ya kwamba kusema ya kwamba nalikuwa nimefungiwa, nalikuwa na njaa, lakini haukunipa chakula. Iwe ya kwamba tutakuwa upande huu mwingine. Nataka utumalizie na fungu hilo, Yesu anaposema, jinsi Yesu anavyosema na jinsi ambavyo watu hao walioweza kukumbuka the list of these watakavyoambiwa katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 30, 5, angalia 35 hapo, ama ile ambayo Yesu anayosema walio upande wa kulia anapo conclude hapo.
Ndipo atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi wake mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia.
Okay, asante. Hilo ndiyo sauti ambayo mimi ningependa kusikia. Yesu anapo conclude anasema ya kwamba baada ya kugawanya kondoo na mbuzi, anasema ya kwamba wale waliokuwa upande wa kulia atawaambia, njooni muingie katika ufalme ambayo ulikuwa umeandaliwa kwa sababu yenu. Maana anasema ya kwamba nilipokuwa na njaa mliweza kunikumbuka, nilipokuwa na kiu mliweza kunikumbuka. Hayo matendo yote tuliyoyafanya katika ulimwengu huu, tulipotembea the list of this, Yesu anasema ya kwamba ni yeye tuliyemfanyia. Kwa hivyo Mungu atubariki na atusaidie kuishi maisha yanayolingana na mapenzi yake. Asante.
Amen. Amen.